Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Hezbollah inamchaguaje kiongozi wake mpya baada ya kuuawa kwa Hassani. Wanasema sana kwa miaka 32 iliyopita Hezbollah haijamjua kiongozi wa karibu kabisa mkuu isipokuwa Hassani ambaye aliuawa siku ya Ijumaa iliyopita katika mashambulizi ya Israeli ambayo yalilenga makao makuu ya chama hicho kusini mwa mji mkuu wa Lebanon pale Beirut. Tangu mwaka 1992 Hassani amekuwa ni sura kuu ya chama ikishikilia wadhifa wa karibu kabisa kuwa mkuu wa tatu baada ya kuuawa kwa mtangulizi wake Abbasi Musawi. Wanasema sasa, anasema kwa kuwa nafasi hii iko wazi, kazi ya kumchagua mrithi wa Hassani inaweza kuwa ni moja ya vipaumbele muhimu vya Hezbollah kwa wakati huu. Kwa mujibu wa kanuni za ndani kabisa za chama, wanasema katibu mkuu mpya huchaguliwa baada ya kuchaguliwa kwa wajumbe wa kile ambacho kinajulikana kama ni baraza la Shura, baraza lenye wajumbe 7 ambao pia ni mmoja anawajibika kwa jukumu maalum kwa chama. Mwandishi katika masuala ya kisiasa Kasim Kharsi ameelezea kama ni baraza la uamuzi wa Shura. Kasim ameiambia BBC kwamba baraza la Shura, anasema ndilo ambalo linachukua uongozi mkuu wa chama na kwa kawaida huchaguliwa wakati wa mkutano mkuu ambao unaundwa na makamanda pamoja na viongozi wa Hezbollah, na kwa muda mrefu sasa hufanyika kila baada ya miaka mitatu. Kasimu amesema kuwa mkutano huo katika baraza hilo haujafanyika kwa miaka mingi kutokana na hali ya vita nchini Syria pamoja na Lebanoni, na Hassani amechukua nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho. Wanasema chini ya mwamvuli katika baraza la Shura, chama hicho kina mabaraza makuu matano: baraza kuu katika baraza la mahakama, baraza la bunge, baraza la siasa na baraza la jihadi ambalo linahusika na shughuli za kijeshi za chama. Wajumbe wa sasa katika baraza la Shura ni wakuu katika mabaraza hayo makuu. Mbali na katibu mkuu Hassani na mkuu katika baraza la Shura ni pamoja na Naim Qassem, anasema naibu katibu mkuu wa chama, Mohamed Yazbek, mkuu katika baraza la mahakama, Ibrahim Amini Sayidi, mkuu wa baraza la siasa, Hashim Shafi Aldini ni mkuu wa halmashauri kuu na mgombea wa kwanza kabisa kuchukua nafasi ya Hassani. Hussein Kaili ni msaidizi wa kisiasa wa katibu mkuu na Mohamed Rashidi mkuu wa baraza la bunge na mkuu na uaminifu kwa kambi ya upinzani ambayo ni tawi la kisiasa la Hezbollah katika bunge la Lebanoni. Kasiri anatarajia kwamba Hezbollah haitafanya uchaguzi katika kipindi kijacho kumchagua katibu mkuu mpya wa chama na kwamba jukumu hilo anakuambia atapewa naibu katibu mkuu wa chama hicho Naim Qassem hadi hali ya sasa ya vita itakapomalizika. Wanasema kwamba Hezbollah iliundwa mwanzoni mwa miaka 80 kama ni kikundi cha kisiasa cha Kishia ambacho kinaongozwa na viongozi wa dini ambao waliamini katika kujitolea kwao kwa kanuni ya uchungaji wa sheria ya Kiislamu au jurithi, nadharia ambayo imeanzishwa na kiongozi mkuu wa Irani Khamenei kufuatia mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Kwa hivyo moja ya sifa maarufu ambazo zinahitajika kwa mtu ambaye angechukua urais wa halmashauri kuu ya Hezbollah ni kwamba lazima awe ni kiongozi wa dini. Hii imethibitishwa na Ali Cox, mtafiti katika mahusiano ya kimataifa katika kituo cha habari cha Kiarabu mjini Beiruti, ambaye aliambia BBC kwamba wajumbe wote katika baraza la Shura wana uwezo wa kuongoza chama, na kwa hivyo basi katibu mkuu lazima awe ni kiongozi wa kidini ambaye amekuwa na uzoefu wa kufanya kazi katika chama kwa kipindi cha muda na ambaye ana uwezo wa kutosha kabisa wa kimwili na kiakili kwa kusimama na kuongoza. Hali ya sasa nchini Lebanoni inahitaji kuchagua mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia mgogoro kwa busara, mwenye maono na kwa usimamizi wa hali ya juu, na ni wakati huo huo kwa uamuzi, aliongeza Mirwas Nasri, msomi na ni mtafiti katika mahusiano ya kimataifa. Nasifu ambaye amekuwa akifuatilia shughuli za Hezbollah kwa miaka mingi ameiambia BBC. Anasema kumchagua katibu mkuu mpya wa chama sio uamuzi rahisi kwa sababu inahitaji kuchagua kiongozi ambaye ana uwepo Tofauti na kiwango cha juu cha hekima. Nasifi anaamini kuwa katibu mkuu mpya wa chama hicho anaweza kuchaguliwa katika kipindi kijacho, lakini suala hilo litategemea na hali ya ndani katika baraza la Shura. Amesema mtu mpya anaweza kuchaguliwa bila kumtangaza wakati huu kwa hofu ya kulengwa na Israeli. Pia wanasema Hezbollah ambayo inatajwa kama ni kundi la kigaidi katika nchi kadhaa za Magharibi, wakati ikichukuliwa kama ni kundi halali la upinzani nchini Lebanoni na inapata msaada mkubwa wa ufadhili kutoka Irani. Kwa hivyo basi, waangalizi wanaamini kuwa uteuzi wa kiongozi mpya wa Hezbollah utafanyika katika baraza la Irani. Kwa mujibu wa Ali Cox, anasema mtafiti katika mahusiano ya kimataifa, wajumbe katika baraza la Shura hawawezi kupata idhini ya Irani kwa maana halisi ya neno, bali ni pongezi na baraka, ikizingatiwa kuwa wajumbe wote katika baraza hilo tayari wamepokea idhini ya Irani kwa kujiunga na uongozi wa chama. Hata hivyo, mwandishi na mchambuzi katika masuala ya kisiasa Faisal Abduli, ambaye yuko karibu na Hezbollah, akubaini na matatizo hayo, aliambia BBC uteuzi wa katibu mkuu mpya wa Hezbollah ni suala la ndani la chama na hauna mahusiano yoyote na Irani kwa njia yoyote, akibainisha kuwa wajumbe katika baraza la Shura hapo awali walimchagua katibu mkuu Hassani baada ya kuuawa kwa Abasi, ambaye pia alichaguliwa na wajumbe katika baraza hilo. Kwa hiyo anaashiria kwamba wanachama wa chama watatumia tena utaratibu huo huo wa kumchagua katibu mkuu mpya, hata kama wakati wa sasa hauko sawa, lakini anakuambia hawatarajii kwamba itachukua muda mrefu kutekeleza hilo. Mwaka 92 katibu mkuu wa pili wa chama hicho Abasi aliuawa pamoja na mkewe pamoja na mtoto wake baada ya helikopta ya Israeli kushambulia msafara wake wakati alipokuwa akirejea kutoka katika mji wa Beiruti ambako alikuwa akishiriki katika maadhimisho ya miaka 8 ya mauaji ya kiongozi wa Raglets ambaye alichukuliwa kama ni sura ya upinzani kusini mwa Lebanoni na karibu na Sablitz. Anakwambia akiwa ni katibu mkuu wa kwanza kabisa wa Hezbollah baada ya kuanzishwa kwake mwaka 89. Mwaka 92 katibu mkuu wa pili wa chama hicho Abasi aliuawa pamoja na mkewe pamoja na mtoto wake baada ya helikopta ya Israeli kushambulia msafara wake wakati alipokuwa akirejea kutoka katika mji wa Beiruti ambako alikuwa akishiriki katika maadhimisho ya miaka 8 ya mauaji ya kiongozi wa Raglets ambaye alichukuliwa kama ni sura ya upinzani kusini mwa Lebanoni na karibu na Sablitz. Anakwambia akiwa ni katibu mkuu wa kwanza kabisa wa Hezbollah baada ya kuanzishwa kwake mwaka 89. Siku moja baada ya kuuawa kwa kiongozi huyo, baraza la Shura kwa kauli moja lilimchagua Hassani, wakati huo akiwa ni kijana tu mwenye umri wa miaka 32, kubaki madarakani hadi alipouawa na vikosi vya Israeli mnamo Septemba 27 wiki iliyopita.